Habari za wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani Februari mosi mwaka 2024. Jina langu ni Moses Mohamed. Kwa kwanza Mshikemshike, tuanze kuangazia NBC Premier League. Maandalizi ya mchezo wa ligi kuu kati ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga utakaochezwa katika dimba lile la kule Kaitaba mjini Bukoba yamekamilika, huku makocha wa timu zote mbili wakieleza mipango yao na kile wanachokwenda kukipambania. Yanga watakuwa ugenini kucheza dhidi ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar majira saa 12 kamili za jioni katika uwanja huo.
Najua wale ndo wanaongoza, ni timu nzuri Yanga, timu nzuri, timu ya moment sana, iko juu, na kikubwa tutaenda kuheshimu siku ya kesho. Tutacheza very tactical kwamba tutakuwa na nidhamu katika mchezo huo.
Mchezo sio mgumu. Mchezo sio mgumu, tunacheza na timu ambayo tunaifahamu. Si mara ya kwanza sisi kucheza na Yanga. Tushacheza zaidi ya misimu minne sasa, tumekutana zaidi ya mara 10. Kwa hiyo ni vile tu tahadhari za kuweza kuzichukua kwa sababu tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri wenye quality kubwa tofauti na sisi, lakini hatuna nafasi ya kusema tuweze kuwahofia Yanga, hapana.
Always when you restarting the season, it will be a little bit difficult because you know the rhythm of the game for the player is missing a little bit, but we are positive and we coming with this idea to get the 3 points and to be in the top of the log. And in this case, I want to provide this moment to say a big asante sana for the fans, for the welcome they did here was really unbelievable, was emotional for us, and more motivation than that you cannot have in football.
Nipende kuwashukuru wa mashabiki na wanachama wa Bukoba wa Yanga Africa. Tumefurahi kwa mapokezi yao na hili ni deni kwetu kwa mchezo wetu wa kesho, kwamba upokeaji wao tunaahidi kushinda katika mchezo wa kesho, ili wazidi kufurahi na wao zaidi.
Kumradhi, mchezo huo utapigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri na sio saa 12 kama nilivyotamka awali. Wakati huo ni kujuze kwamba wananchi wametua Bukoba mapema hii leo na kikosi hicho kimefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Kaitaba tayari kwa maandalizi ya kuwavaa wenyeji wao Kagera Sugar. Mwenzetu Benson Justus ana taarifa zaidi.
Ni shangwe la mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamefika katika uwanja wa ndege wa Bukoba kwa ajili ya kupokea kikosi cha timu hiyo ambacho kimewasili mjini Bukoba hii leo. Mbali na shamla shamla za mashabiki, lakini pia na wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamejitokeza kupokea kikosi cha timu ya Yanga katika uwanja wa ndege wa Bukoba, tumezungumza na mashabiki wa timu ya Yanga lakini pia na mashabiki wa Kagera Sugar.
Kesho tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024 tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kuishangilia timu yetu. Timu ilivyojipanga, tunakwenda kupiga watu goli 5.
Pointi 3 kwa Kagera kesho ni za muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe wana Kagera wasogee karibu, waje waione timu yao ikifanya maajabu. Tutaka tuvunje mwiko wa Yanga wa kuchukua pointi 3 mara kwa mara kwenye uwanja wa Kaitaba.
Kikosi cha timu ya Yanga mara baada ya kuwasili mjini Bukoba jioni hii kimefanya mazoezi katika uwanja wa Kaitaba yakiwa ni maandalizi ya kukabili kikosi cha timu ya Kagera Sugar, mchezo utakaochezwa hapo kesho katika uwanja huu. Benson Justus, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Na kuelekea katika mchezo huo, wasemaji wa timu hizo mbili wamewaita wapenzi na wadau wa soka nchini kwenda kuujaza uwanja wa Kaitaba kushuhudia soka safi ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Kawaida yetu sisi ni kuwakarimu wageni wafike wapumzike ili wasipate kisingizio. Mechi ni kesho tarehe 2, na kubwa zaidi ni kuhusiana na sisi Kagera Sugar tumejiandaa kwa ajili ya ushindi. Ushindi ambao utakwenda kufuta machungu yote ambayo kimsingi tumeyapitia katika michezo mitatu ya nyuma. Tulipoteza dhidi ya Coastal Union, tulipoteza pia dhidi ya Simba, tukapoteza tena dhidi ya Azam, lakini ilikuwa ni 2023 kama unakumbuka vizuri, kabla hata ya Christmas na mwaka mpya. Tumezaliwa upya tena, the return of the Kagera Sugar. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi mashabiki na wapenzi wa Kagera Sugar. Siku ya kesho ni siku ambayo tunakwenda kudhihirisha kwamba Kagera Sugar imezaliwa mpya. Lakini ni watahadharishe pia vile vile mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wasije na matokeo yao, waje kushuhudia mpira, matokeo yao wayaache nyumbani.
Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumefika salama hapa Bukoba, na mapokezi yamekuwa makubwa sana. Msimu uliopita Yanga unajua haikucheza mechi hapa, mechi ya Yanga na Kagera ilichezwa CCM Kirumba. Kwa hiyo naona hamu ya mashabiki wa Bukoba Kuishuhudia timu yao ni kubwa sana. Mapokezi ni makubwa sana kwa msimu huu, unaweza kusema haya ni mapokezi makubwa zaidi ya kuyapata kwenye uwanja wa ugeni, na hii inatoa tafsiri kwamba hii ni klabu ya wananchi, kila ambako Yanga inakwenda inakuwa na mashabiki wengi.
Kutoka Kagera hivi sasa tuelekee kule Kigoma ambako timu ya soka ya Simba imewasili hii leo majira ya saa 8 za mchana mkoani Kigoma na kulakiwa na mamia ya mashabiki wake kwa ajili ya mchezo wao na Mashujaa utakaopigwa Jumamosi hii. Taarifa zaidi na mwenzetu Jacob Ruvilo.
Mamia ya wafuasi wa Simba Sports Club walijitokeza kwa wingi mapema mchana hii leo kuzunguka kingo za uwanja huu wa ndege mkoani Kigoma kabla ya kuwasili kwa timu yao pendwa. Kushuka kwao ndege kukatoa mwanya wa wafuasi hao walioonekana kujawa na shangwe, mbwembwe, hemwa hemwa katika msafara mkubwa uliokatiza mitaa kadhaa ambao hatimaye ulifika hoteli yao maalum. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Nao baadhi ya mashabiki wa timu zote mbili wamekuwa na tambo, kila mmoja akiamini kikosi chake ni bora na kinaweza kuwapa matokeo chanya hiyo Jumamosi.
Imani timu yangu ya Simba lazima ishinde kwa goli nyingi. Kama unavyoona juzi imetupa burudani, imepiga mtu goli 4. Kwa hiyo Mashujaa wajiandae, goli 5 ni za kufikia.
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Mashujaa nao wanataka pointi 3, lakini kwa ukubwa wa Simba naamini wana advantage kubwa ya wao kupata matokeo kwa sababu kikosi chao ukiangalia maboresho yaliyoongeza kwenye upande wa safu ya ushambuliaji, lakini na Mashujaa nao wamefanya usajili mkubwa ambao ni washambuliaji, midfielder na mabeki ambao ni takriban wachezaji 10.
Na kumbukumbu ya kuifunga Simba. Kwa hata hapa hiyo Jumamosi hawatoki. Wasitegemee kama wanakuja kuchukua pointi kiurahisi.
Oya we Simba wewe. Oya we Simba wewe. Oya si hatupoi Mashujaa mwanangu. Altesti ni wewe. Yaani wewe ondoka kuja na mbelengo zako sijui na watoto wenyewe umewakodi au umewapa sijui shilingi 200 200, sijui umewapa shilingi 300 300. Si Mashujaa tupo. Tutakutana tarehe 3 tuone mbeleko na oya. We Mashujaa we. Mashujaa we. Sisi nguvu moja we. Oya tuko Urusi namba 1 we. Oya we si hatupoi mjomba.
Tambo za mashabiki wa Mashujaa hao kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Simba. Kikosi cha Azam FC matajiri wa Chamazi kinaendelea na mazoezi katika dimba la Azam Complex kule Chamazi kujiweka sawa kwa ajili ya mechi zake zijazo. Tukianzia na ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara, kikosi hicho kina kibarua cha dabi ya Mzizima Februari 9 mwaka huu dhidi ya Simba Sports Club kabla ya kuialika Geita Gold. Jana kikosi hicho kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha Valentia ZNZ KVZ na kupata ushindi wa mabao 3-1. Yusuf Dabo, kocha wa kikosi hicho, anasema mchezo wa jana haukuwa kwa ajili ya matokeo bali kukitazama kikosi chake kutokana na mipango yao. Ongozwa na meneja wa masoko Tunga Ali Tunga, hii leo wameendelea na hamasa kuelekea katika mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Simba Sports Club, huku pia wakiweka punguzo la jezi kwa mashabiki wao, hii yote ikiwa ni kuhakikisha mashabiki wanakuja na jezi zenye nembo ya Azam Football Club katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Leo tuko Mbagala rangi tatu, lakini tutatembea Mbagala rangi tatu, tutakwenda Zakiemu, tutakwenda Maji Matitu mpaka Mbande, makao makuu ya klabu ya Azam FC. Lengo kuwafanya wakazi wa Mbagala kuweza kupata vitu vilivyokuwa bora na kujipanga kwa ajili ya mechi ya Simba.
Simba hawatusumbui kwa namna yoyote ile, kwa kitu chochote. Wape salamu. Sisi Azam FC sehemu yoyote mpira tunacheza, iwe kwenye maji iwe kwenye matope, yani kokote, mnyama lazima afe tarehe 9.
Nyama ameichanganya kwa sababu uwanja ni wa kwangu, mashabiki ninao wa kwangu, vitu vyote atakavyovitumia ni vya kwangu mimi. Kwa lazima atakufa na kisha atakufa 3-0.
Tunakumbuka kwamba ile ratiba ile ilipangwa, baadaye ikasogezwa, sasa imepangwa tarehe 9. Kwa hiyo bwana, sisi tuwaambie kwamba tarehe 9 tunaenda kufanya jambo letu. Umuhimu ni pointi 3. Yaani sisi kwa mechi zote zinazokuja Tunataka pointi 3.
Mzizima Dabi ni tarehe 9 Februari mwaka huu pale Chamazi Azam Complex. Kocha mkuu wa Coastal Union David Ouma amesema kuwa kutokana na usajili mdogo ambao umefanyika na mazoezi ambayo wachezaji wake wanaendelea kufanya, ana imani kikosi chake kitafanya vema kwenye mchezo dhidi ya KMC, lakini pia kwa timu zote ambazo wanakutana nazo kwenye mzunguko wa pili wa NBC Premier League. Coastal Union ambayo Februari 12 itaingia dimbani kukabiliana na KMC kwenye ligi kuu ya NBC itaanza na mchezo wa kujipima wa dabi ya Tanga kati yao na mahasimu wao wakubwa African Sports wana Kimanumanu, mchezo ambao utachezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani.
Tulisalia na wachezaji 25, na kwa hawa 25 tumeongeza wachezaji wanne. So hawa wachezaji wanne tuko na Ngushi ambaye anatoka pale Yanga, tuko na Kasindi ambayo tulimtoa pale Tabora, tuko na Shadrack ambayo ni Cedric tulimtoa pale Zambia, alafu vile vile tuko na Patrick Aye, na yeye ashaikuwa hapa katika Coastal Union, so wakati huu na matumaini kuwa anaweza jiestablish. Bali na hayo, so wakati huu tumepandisha vijana chipukizi ambao walikuwa katika reserve league yetu, tumepandisha watano kuonyesha umuhimu wa hilo league yetu ya reserve. Kuna vijana nimepandisha, kuna ile central defender ambaye anaitwa Ali, kuna Hussein, midfielders wawili both wanaitwa Hussein, 6 and 8 nimewapandisha hapa juu. Tuko na Costa, tumempandisha hapa juu, alafu na kipa Habib Hatibu ambaye niliona ako na ujasiri ya kutosha.
Timu yetu bado kuna wachezaji bora na tumeongeza tena wachezaji wengine wamekuja kutuongezea nguvu katika timu yetu, na imani watatoa mchango mkubwa katika timu yetu. Kwa hiyo washabiki, wapenzi wa Coast, wakazi wa Tanga wawe na imani na timu yao. Raundi hii ya pili na imani tutaenda kufanya vizuri zaidi ya raundi ya kwanza.
Burudani ya NBC Premier League imerejea na tunaanzia tulipoishia, na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Karibu tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Hatua ya robo fainali ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023 itapigwa Ijumaa na Jumamosi wiki hii kutafuta timu nne zitakazocheza hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ambayo katika hatua ya makundi na hatua ya mtoano imeshuhudia timu kubwa zikiondolewa mashindanoni kwa kuvuka hatua ya makundi au kuishia 16 bora. Philip Cyprian kutoka Abidjan ana taarifa zaidi.
Wengi wa makocha kutoka mataifa ya Nigeria, Angola, Congo na Guinea wameshangazwa na surprise ya mashindano ya mwaka huu kwa vigogo vingi kuondoshwa.
They want to win, of course, but I think they don't want more win than us.
Wanataka ushindi, lakini sidhani kama wanahitaji ushindi kutushinda sisi kufikia hatua nusu fainali. Timu yetu itaendelea na filosofi yake ya mchezo.
Both teams want to win this match for the semi-final. Our team only must keep our way.
We've watched their videos.
Tumeangalia video na tumejaribu kugundua madhaifu ya Angola.
We're trying to see where we can exploit their weaknesses. Like the coach said, it's a game where both teams want to go to the semi-final.
Timu zote zinataka kwenda nusu fainali. Utakuwa ni mchezo mgumu na wamekuwa wakifunga, lakini na sisi tutazuia.
It's going to be a hard game. Of course, they did well in the last game, scoring a lot of goals.
Utakuwa ni mchezo mgumu. Kocha wa Angola ambaye pia anatokea Ureno, Pedro, amesema Nigeria ni timu kubwa, ina wachezaji wanaocheza katika ligi mbalimbali kubwa England, Italy, wana mchezaji bora wa Afrika Victor. Nigeria imekamilika katika kila eneo, hivyo wanagundua baadhi ya matatizo ambao wanayo na watatumia hayo matatizo kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
We respect Nigeria for all that they made till now in African football.
Tunaiheshimu Nigeria katika kila eneo na ukubwa wake katika soka la Afrika. Nigeria ni timu kubwa, wana wachezaji nyota wanaocheza mataifa makubwa, kuanzia wachezaji watano mpaka sita wachezaji katika lineup unaweza ukawaona wanacheza Premier League, wanacheza Italy, ina wachezaji kama Victor na tumetafiti kuhusu mpinzani wetu.
Actually, Nigeria is really a powerful team. Have players playing in big nations of football, beginning to
Kiungo wa Angola Manuel anayechezea soka lake la kulipwa katika klabu ya Maccabi Haifa ya Israel amesema mpaka sasa wanafurahia kwa namna walivyocheza mpaka kufikia katika hatua hii. Kocha wa DR Congo Sebastian amesema watatumia mifumo ya nyuma kuikabili Guinea, huku akimzungumzia mchezaji Cedric Makambo kama ni miongoni mwa wachezaji muhimu hasa katika mchezo wa kesho.
Makambo amekuwa akikosolewa na Wakongo waliokuja hapa Ivory Coast wakisema amekuwa na mchango mdogo kwenye timu hiyo.
In fact, competition is a competition.
Mashindano ni mashindano, tumeweka mikakati ya kushinda mechi kila wakati.
It's a game We put a plan to win the game every time.
Tumekuwa na mkakati wa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini tumekuwa hatufungi.
Okay, but we create a lot of chances to score, but unfortunately, it's not.
Lakini tunaamini katika mchezo, hasa mchezo wa kesho, basi tutaweza kufanya vizuri hasa kwa kufunga.
But for tomorrow, we want to play a good football, good offensive football, and score one goal more.
Kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya umri wa chini ya miaka 17 Serengeti Girls kimefanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Zambia, kikosi cha chini ya umri wa miaka 17, mchezo wa kufuzu kwenda kombe la dunia la vijana. Serengeti Girls iliyokita kambi katika jiji la Lusaka kule Zambia wapo chini ya kocha mkuu Hilda Masanche na kocha msaidizi Mohamed Mrishona. Mwenzetu Musa Kawamba kutoka Zambia anatuarifu zaidi.
Kikosi cha Serengeti Girls kimefanya mazoezi ikiwa ni siku ya pili toka wametua katika jiji la Lusaka hapa Zambia, na ikiwa pia ni bado siku mbili tu kuelekea katika mchezo utakaopigwa Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa pili katika dimba hili la Sunset, uwanja ambao unatumiwa na Zanaco FC. Kikosi hicho kimefanya mazoezi chini ya kocha mkuu Helen na kocha msaidizi ambaye wamesimamia kwa saa takriban 2 wakiwa wanajiandaa na mchezo huo.
Nachoshukuru tumepata siku tatu za kufanya session hapa, maanake mpaka tukifika siku ya mechi hali ya hewa yetu na hali ya hewa ya hapa at least itakuwa the same. Kikubwa ni wachezaji wetu kuona wanavyopokea vizuri zile session ambazo tunazowapa.
Moja kati ya eneo muhimu kabisa kwenye kikosi cha Serengeti Girls ni eneo la magolikipa, na kocha mkuu wa magolikipa ni Juma Kaseja. Tumemuuliza hapa kuhusiana na eneo hilo la goalkeeping.
Mimi nimekuja, kuna watu walishafanya hii kazi. Walikuwa na mwalimu wao Datu Fatuma kafanya kazi. Bahati nzuri wakati na join kwenye timu hii nilijaribu kuongea naye aniambie mawili matatu kuhusu goalkeeper. Naona ni magolikipa ambao wana vipaji. Kwa hiyo kwa siku ambazo nilipata nimedii sana kwenye technique na tactics. So far naona kama kuna mabadiliko makubwa katika siku chache ambazo nimekuwa nao.
Hayo ni maandalizi kuelekea katika mchezo ambao utakaopigwa tarehe 3 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 Nkoloma Stadium, uwanja ambao unachukua watu 15,000, unaisubiri Serengeti Girls, lakini pia unaisubiri timu ya Zambia kwenda kuoneshana nguvu. Nani ataondoka na ushindi ni swala la kusubiri kuona hapo Jumamosi. Kutoka hapa Lusaka, Zambia, Musa Kawambwa, Azam TV.
Klabu za Fountain Gate Princess na Simba Queens zimekamilisha maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya soka la wanawake mzunguko wa 8 utakaopigwa hapo kesho katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Fountain Gate Princess inaingia kwenye mchezo huo ikiwa nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi hiyo kwa jumla ya alama 8, huku Simba Queens wakishika nafasi ya pili kwa jumla ya alama 16.
Iliyopita wachezaji walicheza vizuri kwa sababu tulikuwa na approach tofauti. Kwa hiyo niliona wachezaji wakijitahidi na tuli deserve kupata at least one point. So tunaendelea kujenga pale mahali ambapo tuliachia so that wachezaji wawe na huo mwendelezo ili waweze kucheza vizuri, na imani wakicheza jinsi walivyocheza na JKT then matokeo wanaweza wakapata matokeo mazuri.
Tunashukuru tumefika salama katika mkoa wa Dodoma. Kikubwa ni wapenzi wa soka wa Dodoma waje wasupport timu zao za wanawake, kwa maana timu ya Dodoma ipate washabiki wengi. Simba naamini kila Tanzania, kila sehemu Simba anapatikana, kwamba pia waje wape support wadada, lakini waangalie mchezo wa soka wanawake ambao kila kukicha unaendelea kupanda na kukua zaidi. Kwetu sisi malengo yetu yako vile vile kuweza kupata pointi 3 kwa kila mechi. Tumejiandaa kupata pointi 3.
Timu ya Alliance Girls kutoka mkoani Mwanza imefanya mazoezi ya mwisho tayari kuikabili timu ya Ceasiaa Queens, huku ikiwa na tahadhari kubwa kutokana na kupoteza mchezo uliopita kwa kufungwa mabao 7-0 na Simba Sports Club.
Timu ya Alliance Girls ikiwa inamalizia mazoezi yake ya mwisho, kocha wake Ezekiel Chobanka anasema kitendo cha kupoteza kwa idadi ya goli nyingi kimewafanya waendelee kujifua zaidi ili kufanyia kazi maeneo yaliyoonekana kuwa na changamoto.
Ni kweli tumepoteza mchezo uliopita kwa idadi kubwa ya magoli ambayo mimi kama mwalimu na benchi langu la ufundi tumekaa tumetathmini Tumeona cha kufanya, tumefanya mazoezi siku mbili tatu hizo Dar es Salaam, na leo ndo tumekuja kwa ajili ya maandalizi yetu ya mwisho kwa ajili ya kuja kupambana na Ceasiaa. Tunafahamu Ceasiaa ni timu nzuri, timu bora. Tangia inakuwa mwaka juzi, mwaka jana mpaka msimu huu imekuwa bora zaidi.
Lakini naye nahodha wa timu hiyo Anita Dongo anasema anaamini mazoezi walioyafanya yataweza kuleta matunda katika mchezo wa kesho.
Na imani kila ambacho ametufundisha tunaenda kukifanyia kazi. Ceasiaa ni timu nzuri, sio mbaya.
Timu ya Ceasiaa Queens inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 13, huku timu ya Alliance Girls ikishika nafasi ya pili kutoka mwisho na ikiwa na alama 6. Kesho Ceasiaa Queens itaikaribisha timu ya Alliance Girls katika kiwanja cha Mkwawa. Hii ni ligi kuu ya wanawake. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na kule Lindi, Amani Queens kesho wao wataikaribisha Bunda Queens katika mchezo mwingine. Mwenzetu Mohamed Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Ni mwendelezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Ilulu majira ya saa 10 kamili za jioni hapa mkoani Lindi. Walimbwende 22 watamenyana kwenye nyasi hizi kwa ajili ya kila upande ikipigania alama tatu muhimu. Ni Amani Queens wenyeji dhidi ya Bunda Queens, mchezo ambao unatarajiwa kuvuta hisia za wengi.
Tupo nafasi ya sita, nafasi ambayo sio salama sana kwetu, maana kuanzia mtu aliyeko nafasi ya tisa anaweza akishinda anatoka anaenda tushushe sisi. Kwa hiyo tumejiandaa kiakili pia, tunalijua hilo kwamba ligi sio ya kitoto, ni ligi ya kikubwa kabisa. Hivyo taratibu zote zimeshakamilika, wachezaji wangu wako salama, japo nitawakosa wachezaji kama 7 ambao wako Zambia na timu ya taifa ya under 17, lakini kwangu hiyo sio chochote. Wachezaji waliopo wapo salama, tutaenda kupambana kwa ajili ya timu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi chetu kiko tayari na kitapambana kupata pointi tatu tukiwa nyumbani.
Timu ya Amani Queens iko nafasi ya 9 huku Bunda Queens wenyewe wakiwa nafasi ya 6. Nyasi zitaumana kila upande ukihitaji kujiweka vyema. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Burudani ya NBC Premier League imerejea tena na tunaanza tulipoishia. Nikukumbushe kwa kifurushi cha shilingi 25,000 pekee utakuwa na haki ya kutazama michezo yote. Usiku mwema, tukutane tena kesho katika Mshikemshike Viwanjani mwingine.